Karibu kwenye TouchBox na mimi ni Voice of Siraji, na leo kwenye TouchBox tupo na Kusah. Atakwenda kuzungumzia namna gani ambavyo amekutana na changamoto nchini Qatar katika show aliyokuwa ameitarajia kuifanya kule, au sio bwana? Lakini pia Kusah atazungumzia kuhusiana na muziki wake. So karibu tujoin pamoja na TouchBox na mimi ni Voice of Siraji. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele na ujoin katika familia hii kubwa ya Bongo Digital TV. Karibu. Kusah, mambo vipi brother?
Salama yangu.
Shwari. Uko live Bongo Digital TV na mimi ni ndugu yako Voice of Siraji.
Niambie brother.
I say kuna hili swala ambalo linaendelea mitandaoni kuhusiana wewe pamoja na Vic White. Ulitoka public ukazungumza namna ambavyo umekutana na challenge kule Qatar, lakini pia baadaye Vic White ambao umewatuhumu wametoka pia na wenyewe wamezungumza ya kwao. Tunatamani kupata ukweli kuhusiana na hili jambo, nini ambacho kili happen na hawa jamaa ulikutana nao wapi na safari ilikuwaje?
Kwanza jamaa, mimi sitaki kuongelea sana kwa sababu end of the day nilishaongea na wananchi wameona, na watu wangu wananiamini, mimi sio mjinga, mimi kijana mdogo sana ambaye natafuta riziki pia.
Yeah. Yeah.
Kwa watu mimi kuna kufahamia nao, ni mmoja tu ambaye dada yetu ni Mtanzania, alikuwa anafahamiana na mama Nono na dada yangu mmoja ni Maimasa wa Jua.
Mm.
Na ambacho tulifahamiana, waliomba show kwa kulia lia sana, lakini end of the day kwa sababu wanafahamiana na mama Nono na Maimasa, tuliingia mkataba ambao mkataba wetu ulikuwa ushapita nyuma sana, I think ni mwezi wa 9.
Mm.
Hapo ikafika muda wa kwenda kwenye show, ukaenda kinyume na walivyopanga wao, wakaahirisha show yao wao wenyewe. Kwa hiyo mkataba wetu ukawa umevunjika kuanzia pale.
Okay.
Mimi ni binadamu na mimi natafuta, lakini pia natengeneza mazingira ya biashara yangu na naangalia kitu kina ukubwa gani pia. Ikafika time ambayo mimi nishaachana na mambo ya show, kuwa kaudela naomba basi wangu pange tarehe nyingine na nini na nini. Kuna mtu anataka nisaidie pia hapa, ndo huyo picha hawezi kipindi.
Mm.
Mimi niko Zanzibar, niko na familia, niko pia na traveler, niko na watu wengine, niko na shoot video.
Yes.
Wakaomba sana. Kwa hiyo mimi pale kwa ushauri wa watu, meneja wangu Mama Nono pia, kwamba bwana nenda kule kwa sababu kule tunaweza kutangaza muziki wako pia, na unaweza pia kufanya research ya baadhi ya vitu wewe msanii.
Mm.
So kama kuna kitu kama hicho unakiangalia kwa faida nyingine kwako, usiangalia hasara tu. Sababu ni kweli yule dada akanipigia simu pale akaniomba sana, nikamwambia mkataba wetu wa kando ushavunjika na show yenu nyinyi ni kesho kutwa ambao mnataka mpange.
Yeah.
Nikisema naambia mkataba sahihi na kila kitu, kama itakuwa ishaenda. Kwa hiyo cha kufanya tuhakikishiane kupitia ubalozi wangu ambao ni ubalozi wa Tanzania pia. Kwa sababu mimi ninachokijua katika mkataba, kuna mkataba wa maneno, kuna mkataba wa kuandika na kuna mkataba pia wa mashauri.
Mm. Mm.
So nikaambia tuelewane pia kupitia na balozi wangu kwamba nikija huko nitapeleka ubalozini, lakini pia nitapewa pesa yangu kupitia ubalozi pia.
Yes.
Kwa bwana sawa sawa, mama ilikuwa ni hela ndogo sana bro, nikatumia nakumbuka advance, nilikuwa niko Zanzibar, nikajiandaa, nikamlipa pia na videographer wangu. Nilikuwa nataka niende kwenye show yao nimalize asubuhi nipande ndege au jioni nirudi, kwa sababu pia kuharibu sana, kwa sababu nilishasikia nyuma waliandaa show na ikafanyika na watu wakafanya pia fujo na mashabiki wale pia ni mashabiki zangu, unajua
Yeah. Mm.
ndio kweli. Nikapanda ndege, kufika airport nikaulizwa tiketi za kurudia.
Yes.
Sikujua kwamba kumbe wale watu bwana nikata tiketi za kurudia. Mimi sina hiyo nani, kwa sababu sijai kwenda Qatar bro, na kwenda najua ni watu ambao wanaaminika na watu wanaoamini. So nikaona kama itakuwa ni fair, tunajua
Yeah.
jamaa katika tiketi, nimepost tiketi pale kwa Instagram yangu ni fake. Tiketi fake. Baada hapo mimi kweli nikaenda pale nikachukua usafiri, sikujua chochote, nikafika Qatar. Show ya kwanza ilikuwa tarehe 3. Show ilikuwa ni marumbano sana, ilikuwa ni ya shida sana mpaka kuja kupewa langu kumaliziwa show ya kwanza ilikuwa ni kitu ya mtihani.
Mm.
Lakini ilifika time wakanipa hela yangu, nikaenda nikafanya show bro. Show ilijaza sana, show ilikuwa nzuri, waliandaa vizuri sana. Watanzania walikuwepo, wa Kenya, Waganda, hata watu wa nje pia. Nikafanya show nzuri kabisa fresh, wakanisifia sana. Baada ya hapo ninapata message za jamaa akaniambia, bwana club kubwa tunatafuta, wanataka kazi na wewe, lakini mimi ndo nimekuleta sasa, nitakuja tuongee kazi na nini. Hiyo ni saa 6 usiku ambapo kabla ndio show.
Mm.
Kwa bwana kuna saa 8. So nimefika pale jamaa kanaongea au kwa business na nini na nini na nini. Mimi kijana bro, mimi natafuta maisha, mimi sijapata chochote, mimi nina familia pia.
Yeah, of course.
So ninapoona kuna kitu kimeingiza pesa ikaniongeza hela pia na hela pia nahitaji.
Mm.
Siwezi kukataa kama kijana, unajua.
Mm.
Basi ndio akaniambia kuna show moja mbili tatu, mimi nikamwambia bana, hiyo show siwezi kufanya kwa bila kuelewana mimi na balozi wangu. Kuna mama yangu anaitwa Jasmine, napata message zake hapa.
Mm.
Nikampigia mama yangu nikamwambia mama, kuna moja mbili tatu, ameniambia kuna show nyingine kwa kiasi kadhaa, tuelewane hivi na hivi na hivi. Lakini pia tiketi ya kuja alinikatia fake, kwa ananiambia baada ya show, kabla ya show atanipa hiyo langu na akanipa tiketi pia. Akaniambia mwanangu, kama ni hivyo watu mimi nawajua. Watu labda mtu anaitwa Raya Rodeni ana kesi hapo balozini karibuni kesi sita.
Huyo jamaa wa Vic White.
Huyo Raya sasa, huyo Raya ambaye ndo Mtanzania ana kesi karibuni.
Ah, huyo. Okay.
Mungu alimpeleka harmonize akazingwana naye, alimpeleka huko Jemedi ikawa shida, alimpeleka sijui jamaa moja ndo sijui Mwadeti ikawa shida huko. Kwa hiyo akaniambia ni ya watu kesi yao ni kubwa sana. Unaona? Kwa cha kufanya angalia tu kwa makini, uchukue pesa yako na tiketi, chukua safisha kwa mashabiki zako, ondoka mwanangu. Nikamwambia basi na shida mama. Yule mama nakumbuka mpaka kesho yake kabla ya show alitualika nani dina.
Mm.
Ilikuwa ni basi ya mjukuu wake, tukaenda mpaka kule na dada yangu na Viki pia. Tukaenda mpaka kule nikamwelezea mama wala alichoniahidi na nini. Akaniambia basi sawa, tumekuwa hivi, wewe nenda mwanangu. Nikasema mama, hapa nimeshindwa kuandaa mkataba kwa haraka haraka kwa sababu ameniambia leo na show ni leo. So tumekubaliana kwa maandishi message hizi hapa mama yangu kila kitu, kaambia mwanangu usijue asipokupa pesa yako usitoke hotelini.
Mm.
Kweli bro, nikakafika mpaka muda wa show, nishajiandaa zangu nasubiri show. Jamaa akamtumia message moja kwa message yenyewe nimepost pale kwa Instagram pia.
Eh.
Akaniandikia bro, show leo imekanseliwa, tuangalie kuhusu kesho. Najua bro ni dharau, unajua kwanza. Na ninapokuambia huko ushafika muda kuperform. Nikamwambia hao mbona anaharibia kazi yangu, mimi nina ndoto kama kijana, hivi vitu vinaharibu kazi yangu. Nimepost kila kitu pale.
Mm.
Akaniambia oh, hamna, nitakucheki sina na nini na unajua tuelewane basi, tuelewane bro, huku sio kweli, huku sio huku ni kata sina nini. Mimi niko kama vile ni dharau. Ila baada hivyo niko na mimi na mashabiki zangu.
Yeah, true.
Nikamchukua videographer wangu na kunaona alikuwa na pia Watanzania na Wakenya pale hotelini, huwezi amini, wa jamaa akawaambia yule mtu tunamjua ndo tabia zake na nini na nini. Anapaka klabu chini, kufika akakataa kushuka, demo akakataa kushuka, na hela tiketi pia sijapewa na sijapewa chochote yani pale kuhusu hela. Mimi nikarudi mpaka apartment. Nifika asubuhi nagongewa, naambiwa kwa apartment nadaiwa. Unaelewa eh?
Mm.
Nadaiwa na tiketi zangu pia kumbuka sijakatiwa. Nikafikiria nikawa mimi huko sio kwetu. Na alonikaribisha mimi kwenye balozi wangu tu. Kwa nikapiga kwa balozi, bwana kuna moja mbili tatu hivi na hivi hapa kufanya hivi. Kwa kuwapigia leo tukaongea nao wakasema bwana mama kwa kusafisha tutaandaa show leo na kusah baada hapo naomba radhi na leo show tutaandaa leo. Atapewa tiketi yake, atapewa na hela yake pia ya show leo itakuwa kijani kabisa.
Mm.
Yule mama akampigia simu akamwambia mwanangu ingawa tu uondoke watu umalizana nao uondoke ni wakorofi nini na nini na nini, wala nao uondoke. Nikamwambia mama siwezi kufanya hicho kitu bila kuhakikisha kitu changu kiko sawa na kisha ina nao sawa hawa watu hivyo. Yule dada yangu ambaye ni Mtanzania akaja pale akalia sana, mdogo wangu nisamehe kupigana sina nini na nini, nimelia sana matatizo kibao, sina familia, si pressure, si nini na nini. Ndio tukakubaliana wakaandaa show siku hiyo, sasa ambayo ndio siku ya mwisho.
Huyo Raya ndo alikuja kukulilia hapo.
Vibaya mno Raya, akalia vibaya mno. Kaambia basi poa, it's okay, wakaandaa show kwenda nini na nini na nini. Kwenye ile show nakumbuka wakanipa hela kiasi, sababu niliambia siwezi kutoka bila kupata hela kiasi.
Mm.
Aliponipa hela kiasi akaniambia bana, baadaye utapewa tiketi zako na ile iliyobaki. Mimi siwezi kumzungumzia mtu uongo kwa sababu najua sisi tunatafuta na kijana.
Mm.
Alafu mimi nikafahamu wallahi bro, alinipa hiyo hela kiasi, hiyo hela nilimpa videographer wangu kwa sababu yule ndio kule na mpaka muda huo sijampa chochote, kwa sababu mchenga huku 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 tunatumia hela, nilimpa cash, nikamwambia kila kitu shika mimi kwenye mkono wangu. Huyo huyo Ryan nikamwambia mpe huyo jamaa. Jamaa akashika ile hela na nini, sina hela, mimi nikaendelea na shughuli zangu, nikawasubiri show baadaye. Nifika muda show bro, Ryan amenizimia data, mimi line ya kule sina, yule mwana hapatikani. Yaani sielewi, alafu muda show ushafika, sielewi chochote bro, kule sio nyumbani, mimi nimeenda kutafuta. Wale watu wapokee simu zangu, tiketi zangu hawajanitumia mpaka muda huo. Ukiulizia tiketi vipi show huko, watu wanaambia tu wameingia, tu wamejaa fresh. Show yangu nafanyaje? Naambia hapo Victor hayupo, ashaondoka kwenye show, Raya mwenyewe pia haonekani. Show imekanseliwa pia. Hiyo sio, naelewa hiyo point.
Na kupata freshi.
Binadamu niko na sio kesi, it's okay, mimi ni binadamu, alafu natafuta nisichukuliwe unyonge kiasi hicho. Nikatulia, nika book kwa sababu nilikuwa hapa nilipa kiasi, nikachukua kwa photographer, nika request hela huko kwa sababu sikuwa na kadi, yaani kwacho nilifeli sana. Kwa nika request huku, nikatolewa hela, nikatumiwa, nikakata tiketi zangu pale sehemu nikalipa, sikutaka kesi na mtu yoyote. Yaani nilipoondoka nikaona hii haiwezi kuwa poa. Huko anakuja Tanzania anazunguliwa, watu wanakaa kimya kwa kuogopa, si na nini na nini, nikaona no, mimi lazima niongee.
So sikuongea ili nipewe pesa, sikuongea ili nifanyiwe kitu kwamba sijui nini. Niliongea ili wasanii wenzangu wajue, ili wajue kuhusu hao watu, alafu mimi ni Mtanzania pia. Na hata nimepost pale, umeona wadada kibao wanakuja na comment, yule dada ametapeli sisi sio nini na nini. So itawasaidia na watu wengine pia kujifunza hiyo kitu.
Yeah, kweli nime
Nimeamka nimetumia Paulo Viki ameposti si mkataba, zote ni fake vile bro. Mimi Viki sikutembea mkataba, nilisaini mkataba na Kinarabi post na kampuni ya mmoja tembea mpaka Shoka. Hiyo Kashoki ni jamaa mbele wanakatia pizza huko ndio nisaini mkataba before, yani mkataba ushakupanga kabisa. Kwa hiyo Viki sina mkataba naye, sina chochote alichokiposti pale. Ni mambo ya kusema nitumie hela, ni hela ambayo nilikuwa nataka kwa ajili ya show ya pili ambayo nilikwambia sijaelewana kwenye mkataba wote.
Yeah.
So ameandika fake na vitu vya uongo, anaambia si mwanamke si Mtanzania si nini, hamna kitu kama hicho. So tumwachie Mwenyezi Mungu, mimi kweli ni ule na nimemaliza tu kupitia hilo pia.
Huu mkataba ambao uliusaini ulikuwa ni wa tarehe 11 mwezi wa 8.
Mwezi wa nane, ya mwezi wa nane, asante. Ya mwezi wa nane tarehe 11.
Huyu jamaa wa Vicward nilichat naye akanitumia hiyo mikataba ambayo ulisaini wewe pamoja na Diligence Kashoki kwa maana hiyo. Lakini pia akaniambia kwamba yeye alikuwa hahusiki katika mikataba yako na Kashoki. Yeye alichokifanya alisema ni kwamba ulimfuata ukawa unahitaji gharama za kwenda Qatar, akakusaidia kukata tiketi ya ndege. Kwa hiyo alichosema yeye ni kwamba alifanya kukusaidia tu wewe, lakini kuhusiana na mkataba ama show ambazo ulitakiwa kuzifanya kule Qatar zilikuwa hazimuhusu yeye, ilikuwa ni wewe na Diligence.
Bro, mjinga unaachana naye. Mimi siwezi kumuongelea jamaa kwa sababu I think pia nishamalizana naye. Alafu mimi hapa nilipofikia, wewe unajua siwezi kuomba show Qatar. Mimi nimesafiri nchi ngapi? Mimi nimeenda mara ngapi kufanya show kubwa, nimefanya vitu ngapi? So siwezi kumuongelea huyo jamaa tena, Mwenyezi Mungu ambariki pia, ila ajue tu kwamba haki ya mtu haiendi hivyo. Na yani atalipa kama sio leo ni kesho.
Yeah, true, true.
Mimi najua Mwenyezi Mungu yupo. Yani mimi bro siongei sana. Washafanya hivyo, washamaliza. It's okay, mimi niko home, mambo mengi yanaendelea. Na show kibao na mapigo sana mamsinene na kila kitu.
Kweli.
Nikapata kishow cha hela hiyo aliyokuwa hapo kwenye message. Nitoke hapa niende kaya.
Huyu Rayana Kusah nilichat naye, lakini pia zile message ambazo uli screenshot ukatuma kupitia akaunti yako ya Instagram pia nilimtumia, lakini majibu yake akanambia kwamba yeye hizo message kweli ni za kwake, lakini ni za zamani sana, ni tofauti na hili swala ambalo linaongelewa kwa sasa hivi.
Ndio nakwambia hili hao sitaki kuongea nao tena, yaani nilichokipost pale bro, hamna uongo wowote na siwezi kumsingizia mtu from nowhere, lakini mke tu ni huyu mtu afanye siwezi kuongea uongo. Yani sababu gani? Kwa sababu mimi ni star kushinda Rayvanny, mimi ni star kushinda Office Event, nina followers wengi na watu wengi. Sasa siwezi kuwa tunakuwa kubishana nao hata kwenye interview pia.